Wananchi wameweza kugeuza kibao tena kwa RC kutokea Arusha Paul Makonda kwa hili sakata ambalo limekuwa likiendelea la masuala ya utekaji, lakini pia na mambo ambayo kidogo yameendelea kuwa gumzo ndani ya taifa. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani sana kuweza kusikia ama kuona Paul Makonda RC ambaye tunajua kabisa ni miongoni mwa viongozi ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa wa kuweza kuzungumza na wananchi, basi tegemeo ama yale mawazo ya wananchi wanatamani sana, yani kiongozi Paul Makonda aweze kutia neno kuhusiana na hili sakata ambalo limeweza kutokea hata la Ali Mohamed Kibao kuweza kuuliwa lakini pia na kutupwa katika fukwe za bahari za Ununio. Basi bila shaka wananchi na katika comment tofauti tofauti na ushauri na maoni ya wadau mbalimbali katika siasa wameendelea kuhitaji kabisa Paul Makonda na yeye aweze kutia neno. Kwa nini yupo kimya? Lakini pia wanaona kabisa kwamba ukimya wa muda mrefu wa Paul Makonda unamaanisha nini ama una maana gani? Watu wanatamani sana kuweza kuona kabisa akiwa anazungumza tena katika haya masuala makubwa ambayo amekuwa akiendelea ndani ya nchi ya Tanzania. Basi walitamani vilivyo kabisa aweze kutia neno ama aweze kuzungumzia na tuweze kujua muafaka ukoje kwa chama cha CCM kuweza kutoa kabisa ile jitihada ya kuhakikisha kabisa kwamba haya masuala yanalaanika, lakini pia yanatokomea ndani ya taifa, kama vile ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuzungumza ndani ya mtandao wake wa Instagram kwa kuweza kusema kabisa kwamba anatoa salamu za pole, lakini pia anahakikisha kabisa kwamba haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kikatili, lakini pia ya haki za binadamu zikiwa hazionekani kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimtia doa, basi amezidi kuhakikishia kwa jitihada na juhudi bora ambazo amekuwa nazo Dr. Samia Suluhu Hassan. Yote cha msingi, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.